Wa Kenya, mimi kama Gen Z ya kaunti 001, sisi rais aliomba msamaha na tukamsamea, na rais anafanya kazi vizuri. His Excellency William Samoei Ruto anafanya kazi vizuri, na hatutaki mtu kusema sijui oh, sijui ah. Wewe kama unasikia kama huyo rais si wako na ni wa Kenya na ni rais wa Kenya, na wewe unajisikia huyo rais si wako, tunakupa nafasi ya kuchagua nchi yoyote uende, free passport, kwa sababu sisi rais wetu ni William Samoei Ruto na anafanya kazi vizuri. Sehemu tulipiga kelele amerekebisha. Kama kawaida binadamu sehemu anaweza teleza, halafu akirekebisha tunakubali. Si ati kwamba ulianza na mtu vita na ni vita mpaka hujui unaenda wapi. Sisi kama Gen Z, sisi kama wananchi, sisi kama youth ya Republic of Kenya tumesupport William Samoei Ruto na serikali yake, na sisi tuko hapa kusimama na rais mpaka tuhakikishe nchi yetu inaendelea vizuri. Wale ambaye wanaona kwamba rais hafanyi kazi vizuri, sio lazima awe rais wako. Unaweza ukachagua nchi yoyote ukaende ukatuache mpaka tukimaliza. Ikifika uchaguzi kuja uchague ule rais unaitaka. Ikishindikana, Ruto amerudi tena, enda katika ile nchi ulikuwa mpaka siku William Ruto atamaliza atamu yake hii ambaye ni manake, sisi tunajua William Ruto anapiga yake 10, ikiwezekana tunaweza mpa 20, kwa sababu najua hapo mbele kila Mkenya atapenda Rais William Ruto, kwa sababu tunajua na tunaamini kwamba William Ruto ako na nia nzuri kutengeneza uchumi ya hii Republic of Kenya. Ndugu zangu, wale wanaopinga rais, pinga rais kwa sababu, lakini usipinge rais kwa sababu sio kabila yako. Hakuna kitu rais kabila yako ataleta kwa meza yako. Lazima ufanye kazi, lazima ufanye kazi. Underline the word ni lazima ufanye kazi ndiyo upate chakula. Hakuna kitu rais kabila yako ataleta kwa meza yako. Asanteni.